Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema, na leo tumesherekea Jumapili ya mwili na damu takatifu ya Yesu Kristo. Tuombe Mungu tunapotafakari kuhusu Yesu wa Ekaristi, Eucharistic Jesus. Tuombe Mungu aendelee kutupa baraka, aendelee kutupa nguvu na neema ya kumtumikia kila wakati. Huyu Mungu ambaye tunamtumainia aendelee kutenda mema katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo, Jumapili ya leo, tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ni ya 18. Tutasoma kuanzia 41 hadi 46. Baada ya hayo, Eliya akamwambia mfalme Ahabu, nenda ukale na kunywa, nasikia kishindo cha mvua. Basi Ahabu akaenda zake kula na kunywa, naye Eliya akapanda juu ya kilele cha mlima Karmeli, na huko akainama hadi chini na kuuweka uso wake katikati ya magoti yake. Kisha akamwambia mtumishi wake, sasa nenda utazame upande wa baharini. Mtumishi akaenda akatazama, kisha akarudi akasema, hamna kitu. Eliya akamwambia, nenda tena mara saba. Mara ya saba huyo mtumishi akarudi akasema, naona wingu dogo kama mkono wa mtu linatoka baharini. Eliya akamwambia, nenda umwambie mfalme Ahabu atayarishe gari lake la kukokotwa, ateremke asije akazuiliwa na mvua. Muda haukupita mrefu, mbingu zikatanda mawingu mazito, upepo ukavuma, pakanyesha mvua kubwa. Ahabu naye akapanda gari lake la kukokotwa akarudi Yezreeli. Nguvu ya Mwenyezi Mungu ikamjia Eliya, naye akajifunga na kukaza joo lake, akakimbia na kumtangulia Ahabu kuingia mjini Yezreeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Jumapili ya leo tuna tafakari letu ni, mada yetu ni neema ya kuovertake. Kuomba neema ya kuovertake. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kuovertake. Unaposikia kuovertake ni kwamba huyu mtu ama hili gari ambalo unali overtake, huyu mtu amekuwa mbele yako kwa muda mrefu au mchache, lakini kitu cha msingi ni kwamba amekuwa mbele yako. Na vile amekuwa mbele yako, ni wakati wako wa kumuovertake. Ni wakati wako wa kuchukua your position. Ni wakati wako wa kuchukua nafasi yako na kwenda mbele. Atasoma number plate, utakuwa umeenda mbele. Utakuwa umeenda mbele. Utakuwa umeenda mbele. Kwa hivyo somo letu la leo ni neema ya kuovertake. Neema ya kuovertake. Mnajua mambo ambayo ilifanyika. Eliya kwa kinywa chake alifunga wingu.
Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ni ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya wa kijiji cha Tishbe huko Gileadi akamwambia mfalme Ahabu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye ninamtumikia, na kuapia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Tumsifu Yesu Kristo. Ahabu alikuwa ameingiza miungu kupitia mke wake alipooa mke ambaye hawaabudu Mungu. Sasa akakuja na miungu zake, hata wakazijengea makao, akafanya watu waache kumtumikia Mwenyezi Mungu, wajiingize kwa mambo ambayo sio mzuri, mambo ambayo hayamtukuzi Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya hivyo, alipofanya hivyo, Eliya ambaye anamtumikia Mungu wa kweli hakufurahishwa, alimkataza, lakini hakutaka kusikia. Kwa hivyo Eliya kwa kinywa chake akasema hakutakuwa na mvua tena mpaka mbadilike, mpaka mtajua kwamba kuna Mungu aliye hai. Kuna Mungu aliye hai. Hakutakuwa na mvua. Hakutakuwa na mvua mpaka wajue kuna Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Eliya alifunga wingu. Yaani ukipata mtu ambaye anafunga wingu, huyu mtu ni hatari. Huyu mtu ni fire. Huyu mtu ako na muunganiko mkubwa na Mwenyezi Mungu. Kama haujaunganika na Mwenyezi Mungu, inakuwa vigumu sana kufunga wingu. Kama hujaunganika na Mwenyezi Mungu, inakuwa vigumu sana hata kutamka kitu chochote cha kifanyike. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tuwe Wakristo ambao wameweka misingi zao kwake Mwenyezi Mungu, ili ukitamka inafanyika. Ukitamka inafanyika. Ukikemea inaenda. Ukikemea inafanya nini? Inaenda. Kwa sababu uko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Weka mahusiano yako mazuri na Mungu. Ukiweka mahusiano yako mazuri na Mwenyezi Mungu, utaona jinsi Mungu atakavyokupigania. Utaona jinsi maneno yako itatendeka jinsi ulivyosema. Sasa tumewachia watu waganga, wachawi ndio wanatamka maneno, lakini sisi ambao ni watu wa Mungu, kwa sababu hatumwamini hata Mungu, inakuwa vigumu. Nataka tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuweze kumsadiki Mwenyezi Mungu, ili unapotamka kitu, unaposema jambo linatendeka, linafanyika. Sasa tumeacha watu wachawi wanatutishia maisha nini na nini, mnawaogopa, mnaogopa, mnaacha hao ndio wanatamka maneno. Maneno nitakana yatamkwe na watu wa Mungu. Sisi ndio nitakana tufanye maisha yao ikuwe ngumu, sio wao wafanye maisha yetu ikuwe ngumu. Funga wingu. Sema nimefunga, hamtapata mvua.
Lazima mbadilike, mrudie nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na vitu vingi, funga vitu, lazima wabadilike, lazima wamrudie Mungu. Wasipobadilika, wasipomrudia Mungu, shauri zao. Imani kwake Mwenyezi Mungu, matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu. Mtu wa sala ndio mtu ambaye neno lake ukitamka inafanyika. Ukishusha fire, fire inashuka. Ukishusha fire, fire inashuka. Sasa Eliya alifunga wingu na alisema mpaka atamuke ndio mvua ifanye nini? Ikanyesha. Siku ya leo Eliya, kwenye somo letu leo, Eliya anamwambia Ahabu, nenda ukale na kunywa, nasikia kishindo cha mvua. Kumbuka kumekuwa na ukame kwa miaka 3.5. Saa hizi Eliya anasema anasikia kishindo cha mvua. Haya ni masikio ya ndani. Hii ni connection na Mwenyezi Mungu, kwamba unaweza hata ukasikia na ukajua kile ambacho kinaenda kutendeka. Ukiunganika na Mwenyezi Mungu, anakutaarifu, anakuambia hata mambo ambayo inaenda kutendeka. Anakuelezea vitu ambazo zinaenda kufanyika. Watu wengine hawatajua, hawatakuwa na huu utambuzi, hawataelewa, lakini wewe kwa sababu unamuishia Mungu, Mungu atakuambia. Mungu atakuambia. Ahabu akaenda kula na Eliya akapanda kwenye mlima Karmeli. Huko akainama hadi chini na kuweka uso wake katikati ya magoti yake. Aliabudu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna nguvu katika kuabudu. Kuna nguvu katika kuabudu. Unapomwabudu Mungu, mambo makubwa inatendeka katika maisha yako. Unapomwabudu Mungu, anakufungulia njia zako. Unapomwabudu Mungu, miujiza inatendeka kwako. Unapomwabudu Mungu, anashuka mwenyewe na kusikiliza na kujibu maombi yako. Naomba tuwe watu wa kuabudu Mungu. Tenga muda wako, nenda kwenye Yesu wa Ekaristi, nenda kwenye chapo, fanya adoration, kamwabudu Mungu. Kasali, shiriki katika misa takatifu, shiriki katika sakramenti za kanisa, abudu Mungu. Mungu awe na nafasi katika maisha yako. Kupanda mlima sio kitu rahisi. Anapanda mlima kwa nia moja ya kwenda kumwabudu Mungu.
ya kwenda kumwabudu Mungu. Je, unatenga muda wa kukaa na Yesu Ekaristi? Je, unatenga muda wa kumwabudu Mungu? Je, Mungu ako na nafasi katika maisha yako? Je, Mungu yuko na nafasi katika maisha yako? Muabudu Mungu, utaona vitu ambavyo zilifanyika. Kisha akamwambia mtumishi wake, sasa nenda utazame upande wa baharini. Mtumishi akaenda akatazama, kisha akarudi akasema hamna kitu. Eliya akamwambia nenda tena mara 7. 7 ni namba ya perfection, namba ya ukamilifu. Kuna sakramenti 7 za kanisa, siku 7 za wiki. 7 ni namba ya ukamilifu. Nenda ukatazame mara 7, usichoke. Lazima kitendeke. Na ndio mara ya 7 huyo mtumishi akarudi na akasema anaona wingu dogo kama mkono wa mtu linatoka baharini. Wingu ndogo. Kwenye macho zetu za kibinadamu tutasema hata halitazalisha chochote, halitafanya chochote, lakini limeonekana likitoka baharini. Na baadaye alipoambiwa akaambiwa, akaenda akamwambie mfalme Ahabu atairishe gari lake la kukokotwa, ateremuke asije akazuiliwa na mvua. Kwa hivyo Ahabu aliondoka wa kwanza, na muda haukuchukua mrefu, mvua, mbingu zikatanda, mawingu mazito, upepo ukavuma, pakanyesha mvua kubwa. Pakanyesha mvua kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ahabu naye akapanda gari lake la kukokotwa akarudi Israeli. Ahabu ametangulia. Weka kwenye akili yako, Ahabu ametangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Ahabu ametangulia. Anarudi wapi? Yezreeli. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la leo nimesema neema ya kuovertake. Neema ya kuovertake. Sasa sikia tofauti. Ahabu amepanda gari la kokotwa, ameenda. Nini inafanyika? Nguvu ya Mwenyezi Mungu ikamujia Eliya, naye akajifunga na kukaza joo lake, akakimbia na kumtangulia Ahabu. Mtu ambaye yuko na gari na huyu ako kwa miguu, mpaka wa miguu akamtangulia. Alitoka mbio, alimuovertake. Lakini nini ilifanya akamuovertake? Nguvu ya Mwenyezi Mungu ikamujia Eliya, naye akajifunga na kukaza joho lake, akakimbia na kumtangulia Ahabu kuingia mjini Yezreeli. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nguvu za Mungu zikakujie wewe, yaani ukaongozwe na Mwenyezi Mungu katika kila jambo, Ukaongozwe na Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho unafanya. Mungu akakutangulie katika kila kitu. Nguvu za Mwenyezi Mungu zikamujia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie Ahabu ambaye ametutangulia, ambaye alimtangulia Eliya. Ahabu alikuwa anaabudu miungu. Ahabu alikuwa na uwezo, ako na magari yake ya kukokotwa. Ahabu alikuwa ni mfalme, ako na mamlaka yake. Kiuhalisia, tukitumia nguvu za kibinadamu hauwezi ukamshinda Ahabu. Lakini kwa sababu Mungu anaingilia kati, anatupa neema ya kutuwezesha kuwashinda wakina Ahabu. Kuna watu wengi ambao wametutangulia mbele, wako mbele yetu. Kwa sababu gani? Ushawishi, wanajua kuharibia wengine majina, wana mali na pesa, wako kwenye uongozi, wanajua kubadilisha vitu, wanajua kubadilisha files, wanajua kuharibia wengine mambo, wanatumia nguvu zake za kibinadamu ambazo zinawaweka mbele, zinawafanya wakae mbele, na sisi tunakaa nyuma, tunawafuata nyuma yao. Na siku ya leo Mungu hatakubali. Kwa sababu gani? Mtu akiwa mbele inamaanisha unamfuata, unaongozwa na huyo. Hatuwezi kuongozwa na watu ambao hawamchi Mungu, watu ambao hawamwabudu Mungu. Hatuwezi. Tumekataa. Tumekataa. Ndio maana Mungu siku ya leo anaachilia neema ya kuovertake. Watu wamefanya ukora wao mpaka wako mbele zetu. Wamefanya mambo yao mpaka wako mbele yetu. Haitakani wawe mbele yetu, lakini kwa sababu kujuana, sijui nini na nini, pesa zao, ofisi ambazo wameshikilia zimefanya waendelee kukaa mbele yetu hata kama hawastahili. Ahabu haitakani akae mbele yetu, lakini siku ya leo Mungu anaenda kuwanyamazisha, Mungu anaenda kuwaaibisha, kwa sababu Mungu anaweka ndani yangu na ndani yako neema ya kuovertake. Mungu anaweka ndani yetu neema ya kuovertake. Kwa hivyo hawatatutishia maisha tena, hawatasimama mbele yetu kututesa, hawatajipiga kifua huko mbele kwamba wametushinda. Tunaenda kuovertake. Mungu ametujaza na nguvu. Mungu ametujaza na nguvu. Neema ya kuovertake. Kuna vile tumekuwa nyuma kwa muda mrefu. Kuna vile tumekuwa nyuma kwa sababu ya hila za kina Ahabu. Hata wakitumia magari yao kukokotwa, hata wakitumia mbinu zao, Mungu anatuwekea nguvu ya ajabu ambayo inaenda kutusaidia. Tunaenda kuwa overtake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kuwa overtake. Hawatatuweza tena. Watashangaa tumeenda. Mara nyingi wakina Ahabu wanatuzuia tusiwa overtake. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati unaweza kuwa unaendesha gari, unataka kui overtake, lakini huyo mtu anaendesha katikati ya barabara ili usimu overtake. Mara nyingi wakina Ahabu wametufanya hivyo. Wametuzuia ku overtake makusudi. Lakini siku ya leo ninawatangazia hali hatari kwamba hawatatuzuia tena. Tunaenda ku overtake. Hawatatuzuia tena, tunaenda kuwa overtake katika jina takatifu la Kristo. Tunaenda ku overtake. Nafasi ambayo tumeshikilia ya huku nyuma, sisi haitakani tukae nyuma. Sisi haitakani tukae nyuma. Inatakana tuwe mbele. Tuwe mbele. Inatakana tuwe mbele. Ahabu hautatuzuia tena, tunaku overtake. Naomba Mungu akawape overtaking speed. Unapo overtake gari au overtake polepole, una overtake kwa speed ya juu kuliko yenye gari inatumia, ili uweze kushinda hii gari ambayo una overtake. Kwa hivyo na waitisheni speed kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu akawape enough speed ya kutuwezesha, ya kuwawezesha ku overtake wakina Ahabu ambao walianza safari yao mapema. Akina Ahabu walianza safari yao mapema. Akina Ahabu wako na vifaa vingi vya kuwasaidia kuwa mbele. Sisi hatuna, lakini kwa siku ya leo Mungu anatujaza nini? Nguvu. Mungu anatujaza nguvu, na hizo nguvu ndio zinaenda kutusaidia kuwa overtake. Haijalishi wamekuwa mbele yetu kwa muda gani, haijalishi, haituhusu kwanza. Siku ya leo ni kuwa overtake. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya ku overtake. Neema ya ku overtake watu. Naomba Mungu akawajaze hiyo neema, mkawa overtake na muende na muende kabisa. Wasiwazuie mahali popote. Wasifanye maisha yenu kuwe magumu, wasifanye mabaki tu nyuma kila wakati. Ni wakati wetu wa kusonga mbele. Ni wakati wetu wa kuwa mbele yao. Wamekuwa mbele yetu kwa muda mrefu. Mahali pa kazi, au ndio wameshikilia nafasi za uongozi kwenye taasisi zetu, wameshikilia tu uongozi ni wao, ni wao, sisi tuko nyuma. Na wanafanya chochote kuhakikisha kwamba hauji juu hata kidogo.
Wanahakikisha hauji juu hata kidogo. Wanakufungia chini. Kwa hivyo usikubali, mimi sikubali, wewe usikubali, tunataka tusonge mbele. Tunataka tusonge mbele. Watu wamejieka mbele na sisi tumebaki nyuma. Mungu anapokujaza na neema ya kuovertake, haijalishi uko namna gani, haijalishi uko na masomo, haijalishi unajulikana, haijalishi uko na qualifications, haijalishi watu wanasema nini kwako. Mungu anapokujaza na neema ya kuovertake, unatoka nyuma, unapita wote walioko mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuangalie kwa mfano maisha ya Daudi. Daudi alikuwa tu mwenye yuko huko shambani akichunga kondoo, akichunga mbuzi. Ukisoma stori yake kwenye Samueli wa kwanza, hiyo sura ya 16 yote, utaona jinsi ndugu zake walikuwa mbele. Hao ndio walikuwa wanaonekana. Hata Samueli alipoenda kumwanoint alifikiria ni wale ndugu zake, lakini yeye alikuwa tu kunyuma. Unapopata neema ya kuovertake, pia Mungu anakuwekea neema ya kukulocate mahali penye uko. Angalia vile Samueli alisema hatukai. Alipoangalia vijana wengine akaona sio hao Mungu amewachagua. Akasema Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 11. Halafu akamwambia, je, wanao wote wako hapa? Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu watu wasimame, hawatakaa chini mpaka watakapotatua, mpaka watakapokuleta hapo, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka afanye na wewe. Wasikuzuilie kwa mbuzi, wasikuzuilie kuchunga kondoo, wasikuzuia kwenye kuchunga nini? Kondoo. No, hawataketi mpaka ufikishwe, kwa sababu Mungu anataka uka overtake watu. Neema ya ku overtake. Unapotaka ku overtake mtu au muovertake kwa kona, unahakikisha gari iko kwenye highway vizuri, na unaongeza speed, mafuta unaongeza, na mpita unaenda mbele. Naomba Mungu akatutengenezee sisi wote mazingira mazuri ya kuovertake waliotutangulia. Maana mara nyingi watu ambao wametutangulia hawataki tuinuke katika huduma, katika kazi, katika familia zetu, Chochote maendeleo hawataki. Kuna watu walitangulia, wanapoona unakuja wanakupiga vita. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakupiga vita. Lakini siku ya leo neema ya kuovertake imemlocate Daudi, na ameitwa. Na ukiendelea kusoma ni kwamba alipakwa mafuta na kitu kizuri kilifanyika ndani yake. Soma mstari wa 13, hiyo sura Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 13 yote wote. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta akamiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Neema ya kuovertake. Sasa kwenye watoto wa Jese, Daudi amepakwa mafuta na roho wa Mungu ameingia ndani yake. Yaani tunasema Daudi ameovertake ndugu zake. Daudi ameovertake ndugu zake. Amepakwa mafuta, ametolewa shambani, akapakwa mafuta. Yeye ndiye alikuwa amedharauliwa, yeye ndiye alikuwa anaonekana sio kitu, lakini yeye ndio yule Mungu alisema apakwe nini? Mafuta. Sasa anasimikwa au amesimikwa mfalme. Ndio baadaye Daudi anapambana na Goliathi na inamfanya anajulikana zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Watu walikuwa wameshindwa kupambana na Goliathi, lakini Daudi alipokuja, Mungu alipomuinua, Daudi amepambana na Goliathi na kumuua. Daudi amepambana na Goliathi na kumuua. Ameovertake ndugu zake, hata sifa zimekuwa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ameovertake nani? Hata Shauli. Tumsifu Yesu Kristo. Soma Samueli wa kwanza 18 kuanzia mstari wa 6, utasikia. Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha, wakipiga matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Shauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Amemuovertake. Daudi amemuovertake nani? Shauli ambaye ndio mfalme. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana, akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Watu hawapendi mtu kuwa overtake. Mara nyingi wakiona unawa overtake, wataanzisha mdomo, wataanzisha maneno, wataanzisha maneno ambayo itafanya ikuharibu usisonge mbele, maneno ambayo itakurudisha chini. Wataanzisha mambo ambayo wanasikia wivu. Watu wakiona unawa overtake wanakuwa na hila, Watakufanyia vitu vibaya. Roho ya Shauli iko. Hata wakisikia watu wanaongea vizuri kukuhusu, kwamba huduma, kazi yako nini na nini, watatafuta mbinu ya kuichafua, watatafuta mbinu ya kuimaliza kwamba isiendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo, isiendelee mbele. Wako jihadhari sana. Tayari hapa Daudi ameshamuovertake nani? Shauli. Sasa nini inafanyika? Ukisoma Samueli wa kwanza mstari wa sura ya 19 mstari wa 10, mstari wa 10. Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo, lakini Daudi alikwepa mkuki wa Shauli na mkuki ukapiga ukuta. Daudi akakimbia na kutoroka. Tumsifu Yesu Kristo. Unapo overtake watu, watu ni hatari, wameshika mkuki, watakuua, watarusha maneno machafu nyuma yako, watasema vitu ambavyo sio nyuma yako. Wewe mtegemee Mungu. Eka mkono wako kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu hii neema ya kuovertake haijatoka kwao, imetoka kwa Mungu. Mungu ndiye anakuwezesha kuovertake. Mungu ndiye anakuwezesha kuovertake hawa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata katika familia zetu, mtu anapokuwa tuna maendeleo kidogo, amejenga kanyumba, sijui amefanya nini, amepiga hatua katika maisha, watakurushia mikuki, mikuki za maneno. Watasema sijui umeanza kuabudu mashetani, watasema vitu vingi kukuharibia. Watu hawapendi kuwa mtu awa overtake, wanataka wakae tu mbele mbele kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka wakae mbele kila wakati. Neema ya kuovertake. Mungu anapokujaza hiyo neema ya kuovertake, waliokudharau anaweka chini yako. Waliokufanyia vitu vibaya anaweka chini yako. Anaweka chini yako. Anawanyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Naona pia neema ya kuovertake ndani ya Yefta. Ukisoma Waamuzi 11 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, utakutana na Yefta. Yefta ambaye neno la Mungu linasema mwana wa mama mmoja malaya, na baba yake aliitwa Gileadi. Na Gileadi alikuwa na wana wengine na mke mwingine halali. Lakini nini ilifanyika? Watoto wa mke huyo walipokuwa wakubwa walimfukuza Yefta. Walimfukuza kabisa aende. Walimfukuza aende. Tumsifu Yesu Kristo. Toka kwetu. Walimfukuza aende. Baada ya kumfukuza, Waamoni waliwashambulia Waisraeli na kuwapiga vibaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengine usiwaguze. Mungu ako na sababu ya kuweka watu katikati yetu. Mnapowatoa bila plan, mnapowatoa bila kumuuliza Mungu, bila mpango wake Mwenyezi Mungu, ama kuwadhalilisha, kuwaaibisha, mtakipata cha mtemakuni. Kwa hivyo Waamoni Waliwashambulia Waisraeli na kuwapiga vibaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Waamoni wa magonjwa, Waamoni wa njaa, Waamoni wa mapepo, nguvu za giza watawashambulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemfukuza Yefta. Sasa wazee walikaa wakaona hii ni kali, tufanye namna gani? Wakaona tumfuate Yefta, tumuite atupiganie, aje akapigane upande wetu. Aje akapigane upande wetu. Yefta akamwambia ni sawa. Wakaenda wazee akamwenda Yefta akamwambia ni sawa, ila nikiwashinda Waamoni mtanifanya kuwa mfalme wenyu. Yefta akamuuliza Mwenyezi Mungu, Mungu akamwambia nenda. Na kweli alipigana akawashinda. Ikabidi wamfanye awe mfalme wao. Tumsifu Yesu Kristo. Ikabidi wamfanye awe mfalme wao. Neema ya kuovertake. Yule ambaye mlifukuza, yule ambaye mlidharau, yule ambaye mlitukana, wewe sio wetu, wewe sio mtoto wetu, wewe sio ukoo wetu. Saizi mnamuinamia. Saizi ndio mnasaini kama mfalme wenyu. Ndio kiongozi, ndio mfalme. Huwezi kataa, huwezi pinga, imekuwa hivyo. Amewa overtake. Amewa overtake. Tumsifu Yesu Kristo. Overtake. Haya mambo yanafanyika hata kwa familia zetu. Unapata huwa tunaita mtoto wa kamba, mtoto wa nje, akiwa kwa nyumba unamtesa, unamsumbua, chakula hapati, masomo hapati, lakini ile kidogo ambayo anapata, Mungu anaiwekea pumzi, ana overtake watoto wako wote. Unaweza kuwa uko na mtoto wa nje ako kwako, badala ya wako wanasoma, wanafanya preps, na huyu umemwambia fua nguo, panguza nyumba, pika, na wako wanasoma. Lakini mtihani unapokuja anawa overtake wote. Anawa overtake wote. Kwa sababu gani? Jinsi Mungu alivyofanya na Eliya, Mungu alimpa nguvu ya kuovertake. Nguvu ya kuovertake. Naomba hiyo nguvu Mungu akatupe sisi wote. Tumechoka kubaki nyuma. Tumechoka watu kututolea vumbi kwamba tuko nyuma. Ni sisi tunaenda kuwatolea vumbi. Tunaenda kuwa overtake na kusonga mbele. Tunaenda kuwa overtake na kusonga mbele na kusonga mbele kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na kusonga mbele kabisa. Hatutakaa nyuma, hatutabaki nyuma. Hatutabaki nyuma. Neema ya kuovertake. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuangalie hawa mama wawili kwenye kitabu cha Samueli ya kwanza, hiyo sura ya kwanza na hata nasoma na ya pili. Utakutana na Penina na Ana. Penina alikuwa na watoto, Ana hakuwa na watoto. Na kila mara Penina alimtukana nani? Ana. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tusi la kutokuwa na mtoto ni matukano kubwa, ni tusi kubwa kwa mtu yeyote. Sio tusi mzuri. Tusitukane watu hivyo, sio vizuri. Penina alimtusi Hana kila wakati. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza, kuanzia sura ya kwanza, soma yote, utakutana naye maneno. Lakini Ana alimlilia Mwenyezi Mungu. Ana aliweka matumaini yake kwa Mwenyezi Mungu. Ana hakuanza kumtusi. Aseme vile umenitukana hivi na mimi narudisha hivi. Amwambie hata watoto wako ni wajinga, hata shuleni hawashiki kitu, hata watoto wako wataishia tu kwa ulevi, ama waende kwa waganga, kwa wachawi vile watu wengine mnafanya. Yeye aliendelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na Ana alikuwa anafanya kitu mzuri kwamba Anajua aliyempa Penina watoto ni nani? Ni Mungu, na anaenda kwa huyo Mungu. Akaomba, akafunga, akasali. Hata alipokuwa anasali, Eli alifikiria kwamba Ana amelewa. Ana akasali na hata akaomba na nadhiri. Baadaye alibarikiwa na mtoto na kumu overtake nani? Penina. Watoto wa Penina wako wapi? Jiulize wako wapi? Hatujui. Hata hakuna mwenye aliongea. Walipotea hivyo hivyo. Hiyo ni neema kubwa. Unapo overtake watu, unawazima na wanazimika, wanazimika hivyo. Wewe unasonga mbele. Wewe unasonga mbele. Neema ya kuovertake inanyamazisha wanaotutukana. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wangapi walikutukana huna nyumba? Watu wangapi walikutukana huna kazi? Watu wangapi walikutukana wewe ni ombaomba? Watu wangapi walikutukana wewe ni wa kukaa na magonjwa? Saizi umewa overtake. Wewe ndio uko na manyumba, wewe ndio uko na maendeleo, wewe ndio uko na chakula, wewe ndio uko na pesa. Umewa overtake wote. Umewa overtake wote. Kwa hivyo Hana alijua pa kulilia hapo kanisani, kumulilia nani? Mwenyezi Mungu. Usipoteze muda wako kurushiana maneno na nani? Na Penina. Atakupotezea muda. Atakupotezea muda. Neema ya ku overtake. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kufanya nini? Ya ku overtake. Ukisoma Mwanzo sura ya 30 kuanzia mstari wa 25, utakutana na Yakobo anavyotajirika. Wanasema Yakobo alikuwa na utajiri mkubwa, wanyama wengi. Kwa sababu gani? Neema ya kuovertake. Mungu alimsaidia, alikuwa upande wake. Waliposikizana na Labani kwamba ikizaa ya madoadoa ni zako, sijui ikizaa hivi ni yangu, vitu kama hizo. Na Labani alikuwa anataka kumuibia, lakini Mungu ni nani? Akafanya kazi yake mpaka Yakobo akatajirika zaidi, akamshinda na Labani. Neema ya kuovertake. Naomba neema ya kuovertake katika mali, Mungu akawajalie. Tusiwe watu wa fukara, kila siku ni kuombomba, kila siku ni kulialia, mimi sina, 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 sina. Hapana, ni wakati wetu wa kujazwa, ni wakati wetu wa kuongezewa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu anapokujaza neema ya kuovertake, anakukumbuka. Kumbuka Abrahamu na Sara hawakuwa na mtoto, Mungu akawapa ahadi. Lakini baadaye kwenye Mwanzo sura 21 mstari wa kwanza, Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Basi Abrahamu akiwa mzee, Sara akapata mimba akamzalia mtoto wa kiume wakati ule ule Mungu aliyoutaja. Mungu anafanya kazi yake. Mungu anaweka uponyaji. Mungu anatufungulia njia. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu inafanyika. Naomba Mungu akawakumbuke. Akawakumbuke mahali ambapo mmekaa nyuma kwa muda mrefu. Mungu akatukumbuke. Tunataka tukashike nafasi zetu za mbele. Tukashike nafasi zetu za mbele. Mungu na akatukumbuke, tukashike nafasi zetu za mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna cha kubaki nyuma. Naomba Mungu akakukumbuke mahali pako pa kazi. Mungu akakukumbuke katika ndoa yako. Mungu akakukumbuke katika biashara zako, katika miradi zako, uweze kuovertake. Umekaa nyuma kwa muda mrefu. Ni wakati wako wa kuovertake. Ni wakati wako wa kuovertake na kusonga mbele. Ni wakati wako wa kuovertake na kuenda mbele kabisa. Amina.
Kwenda mbele kabisa. Mungu anapokufungulia njia, haangalii jinsi wanadamu wanavyoangalia mambo. Ona, nimesema Sara alipata mimba. Ukirudi nyuma kidogo utasikia Sara mwenyewe akisema, kisoma Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 11. Abrahamu na Sara walikuwa wakongwe, naye Sara mambo ya kawaida ya wanawake yalikuwa yamekoma kitambo. Kwa hiyo Sara alicheka kimoyomoyo akisema, mimi ni mzee na mume wangu hali kadhalika. Je, nikiwa mzee hivi nitaweza kufurahi na kupata watoto? Hata wakati mwingine, wakati Mungu anakusaidia ku overtake tunafikiria ni mchezo. Lakini siku ya leo unaenda ku overtake na kusonga mbele. Kwa hivyo nataka tuangalie maisha yetu. Maisha yetu ya kiroho tunaenda ku overtake na kusonga mbele. Maisha yetu ya kimwili, tukuwe na miradi, tukuwe na projects, tukuwe na vitu vingi. Tupate kazi, tupate promotion, watu wasitukalishe nyuma. Kama wakina Ahabu wametumia nguvu zao, wametumia ushawishi wao, wametumia mali zao katika mikono kutufungie nyuma, kutufanya tukwame nyuma. Tunakataa siku ya leo, tunataka tusonge mbele. Tunaenda kusonga mbele, hawatatuweza tena. Ni neema ya ku-overtake. Mimi naenda ku-overtake, wewe nenda uka-overtake, sisi wote tunaenda ku-overtake. Naomba Mungu akakujaze neema za kipekee. Ndio uovertake hao watu, unahitaji kuwa mtu wa sala, mtu wa kumtumainia Mungu, mtu wa kumtazama Mungu, mtu wa kumsikiliza Mungu, mtu wa kupokea Ekaristi, mtu ambaye hatishiwi na vitu za ulimwengu. Usitishiwe na mambo ya watu. Tunataka unapo overtake, uovertake na nguvu za Mungu. Yaani usitumie nguvu zingine. Kuna watu wengine wanajiingizia vitu hata kama ni mali, wakitaka kutumia nguvu ambazo sio zake Mwenyezi Mungu. Wanatumia mapepo, wanatumia nguvu za giza, vitu za baharini, majini, vitu kama hizo. Tunazikataa kabisa katika jina takatifu la Kristo. Sisi ni watu wa Mungu na tunaenda kuovertake tukitumia nguvu na kibali chake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na waombea, naenda kuwaombea neema ya kuovertake. Umekaa hapa nyuma kwa muda mrefu, ni wakati wako wa kukaa mbele. Nataka wakuonee mbele. Yaani sadiki kwenye haya maombi, naomba waende wakuonee mbele. Wakuonee mbele ndio wajue kwamba wewe unamtumikia Mungu aliye hai. Ndio wajue kwamba neema ya kuovertake Mungu amekuwekea katika maisha yako, amekuwekea katika mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kusali. Amini kwamba Mungu anaenda kukutoa. Amini kwamba Mungu anaenda kukutoa huko nyuma na anaenda kujaza na neema ya kuovertake uweze kusonga mbele kama watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha mema yake Mwenyezi Mungu. Naitisha mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu, watoto wako ambao wananisikiliza saa hizi, Wamekuwa nyuma kwa muda mrefu, wamebaki nyuma kwa muda mrefu. Ni wakati wao wa kusonga mbele, ni wakati wao wa kuovertake. Wakina Ahabu wamekuwa mbele yao kila wakati, wametutangulia katika kila kitu, wametutangulia katika kila kitu. Ni wakati wetu wa kuovertake. Naomba hiyo neema ya kuovertake, ya kuweka speed na kuovertake uliyowekea mtumishi wako Eliya, naomba ukatuwekee. Wakina Ahabu wametusumbua kwa muda mrefu, wakina Ahabu wamekuwa mbele yetu kwa muda mrefu, wanajipiga kifua kwamba ni wao tu. Ni wakati wetu wa kusonga mbele, ni wakati wetu wa kuenda mbele. Naachilia fire, naachilia nguvu zake Mwenyezi Mungu, naachilia na mazuri yake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo ikatembee. Saa hizi anza kuovertake katika familia yako, katika mahali pako pa kazi, kule ambako unafanya kazi. Wakina Ahabu walikuwa wanakudharau, wakikutesa na kufungia nyuma, wakificha hata document zako, wakificha hata faili yako. Hata wakubwa wanaposema upate promotion wanaificha, wanakusingizia maneno mabaya, wanapeleka kwa maneno machafu, wanakuharibia faili yako. Ni wakati wa kuovertake. Dakika hii Mungu anaachilia neema, Mungu ameachilia special grace, neema ya kipekee kutoka Mwenyezi Mungu ambayo inakutoa nyuma, neema ya kipekee yake Mwenyezi Mungu ambayo inakutoa huko nyuma ambako umewekwa. Neema yake Mwenyezi Mungu ikatembee, miujiza yake Mwenyezi Mungu ikatendeke. Roho Mtakatifu, naomba ukatende, toa watu nyuma kwenye magonjwa, waondoe huko, kwenye vifungo waondoe huko, kwenye kuteseka, kwenye kukosa hata chakula na maisha mazuri, Mungu waondoe huko. Ni wakati wa kuovertake. Nimeshusha malaika na watakatifu wanawasaidia kuovertake. Ongeza speed katika maisha yako, tunaongeza kabisa, hawatatuona tena. Ahabu lazima abaki nyuma, hatutatanguliwa mbele na Ahabu, hatutatanguliwa mbele na Ahabu hata kidogo. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo, nakataa kabisa katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo inatembea, damu ya uponyaji wake Mwenyezi Mungu inatembea, nguvu zake Mwenyezi Mungu zinatembea. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Yesu wa Ekaristi, tembea ukivunja, tembea ukiondoa mbinu zao zote ambazo akina Ahabu wanatumia kutufungia nyuma, kutufanya tusisonge mbele, kutufanya tusiendelee mbele. Tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Nazifuta zote katika jina takatifu la Kristo. Holy Ghost fire, tembea Roho Mtakatifu, tembea fire. Tunakataa, tunakataa na kuharibu. Ni wakati wetu wa kusonga mbele, hawatatuweza tena. Mungu ndio anatupa hiyo speed, Mungu ndio anafungua njia, Mungu ndio anafungua faili zetu, Mungu ndio anafungua mambo yetu, anatuwekea mambo yetu vizuri. Tunasonga mbele, hatubaki nyuma hata kidogo. Tunasonga mbele, tunasonga mbele in the mighty name of Jesus. Tunaenda mbele, Ahabu anabaki, tunasonga mbele. Sisi ni watu wa Mungu, sisi sio mkia, sisi ni kichwa. Lazima tutangulie mbele, lazima tutangulie mbele. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi, damu ya miujiza yake Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Tembea Roho wake Mwenyezi Mungu, tembea ukifungua watoto wako, tembea ukiwaweka huru, watoto wa Mungu wawe huru, watoto wa Mungu wawe huru. Minyororo yote ambao wanatumia kutufungia nyuma, ambao wametumia kutufanya tubaki nyuma, tushinde kuwa overtake, tunaikatanisha kabisa. Naikata yote kabisa na damu takatifu Yesu Kristo. Naikata yote kabisa na damu takatifu Yesu Kristo. Saa hizi ni kufunguliwa, saa hizi ni kuwa huru, saa hizi ni kufunguliwa na kuwa huru. Damu takatifu Yesu Kristo inafanya kazi, watu wanakuwa delivered, wagonjwa wanapona. Kule ambako umekaa kwenye kitanda kwa muda mrefu, na achilia uponyaji wake Mwenyezi Mungu hapo. Kule ambako umefungiwa, mapepo imekufunga, majini, nguvu za baharini ambazo watu wanatumia kukuweka chini, ninazikataa, ninazikataa katika jina takatifu la Kristo. Nazikataa kabisa katika jina takatifu la Kristo. Holy Ghost fire, tembea fire, tembea nguvu za Mungu, tembea ukifungua watu. Watoto wa Mungu wafunguliwe, watoto wa Mungu wawe huru, wapate nguvu na amani na neema nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Tunaondoka kabisa, tuna overtake kabisa, tuna overtake kabisa. Hawatatuzuia tena, hawatatuzuia tena, hawatatuzuia tena. Tunaenda mbele. Damu takatifu Yesu Kristo inatuongoza, damu takatifu Yesu Kristo inatenda mema, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ikatendeke katika maisha yetu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote ya shetani. Mpone mwili na roho, baraka ingie, maisha ya uchumi ikuwe vizuri, maisha ya afya ikuwe mzuri, muendelee kupata nguvu na neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kusumbuliwa na hakuna cha kufanyia chochote kibaya. Vile kweli mnamtumainia Mungu na mmeweka imani yenu kwa Mwenyezi Mungu, naomba tu Mungu akatende na akatende kabisa katika maisha yenu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru watakatifu na Mama Bikira Maria kwa maombezi yao ya kila siku. Pokeeni amani na neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninapoenda kuwabariki, naomba baraka Mungu aiunganishe na neema ya kuovertake ili mka overtake na kusonga mbele. Ninaenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki. Kweli omba neema ya kuovertake. Ahabu asikae mbele yako. Ahabu asikutangulie kufika. Mtu ambaye amwabudu Mungu, mtu ambaye anainamia miungu asikutangulie mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda. Tuzidi kusali, tuzidi kumlilia Mungu ili Mungu aendelee kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.